ROGART Katapila. Habari za siku nyingi bwana.
Bwana Mungu anasaidia bana.
Mimi ni Abdalla Mensa na hii ni Mmaka TV.
Ndio.
Habari za wapi mkuu?
Bana, hapa niko Songea hapa. Hapa niko Songea ndugu yangu.
Songea kwa maana hiyo hauko na Extra Bongo.
Hapana. Siko na Extra Bongo.
Kwa nini umeamua kuiacha au Ali Choki ameamua kuwakana?
Hapana, yeye tulikuja naye huko Songea katika mikakati. Yaani tulikuja huko kimkakati.
Ndio.
Lakini nafikiri labda katika mipango yake yeye aliona kwamba, sijajua kiundani, lakini nahisi kama aliona mikakati yake kama haijafikia malengo yake. Kwa hiyo nafikiri yeye amerudi Dar es Salaam, na kwa sababu yeye ndio Extra Bongo, sababu ukisikia ukizungumzia Extra Bongo ndio Ali Choki karudi Dar es Salaam, karudi na baadhi ya wanamuziki, na sisi baadhi ya wanamuziki tumebaki, kwa sababu huku kuna sehemu tulipata mkataba wa kufanya mazoezi yetu, yani kama kuweka kambi na kufanya show moja mbili tatu. Kwa hiyo sisi tumeamua kubaki tu huku na tukaambizana naye kwamba yakienda kule tujipanga vizuri, basi tutajua baadaye itakuwaje. Kwa hiyo mimi nimebaki huku Songea.
Sasa hatua ya nyinyi kubaki wakati Extra Bongo imerudi Dar inaleta picha gani?
Nafikiri kwa swali hili mimi kulijibu itakuwa ngumu sana. Nafikiri mtu kujibu swali hili ni mwenye Extra Bongo yake.
Lakini kuna tetesi kwamba Ali Choki yuko mguu mmoja kuelekea Twanga Pepeta.
Ndio.
Na hili mnalizungumziaje ikiwa nyinyi sehemu ya Extra Bongo bado mko Songea?
Yeye ndio mwenye Extra Bongo. Ndio kama nimekuambia kwamba yeye karudi na Extra Bongo Dar es Salaam, sisi tuko Songea. Sasa yeye kama ni hivyo unavyosema iko hivyo, basi nafikiri yeye ndio ataweza kujibu kwamba ni nini kinachofuata katika Extra Bongo yake. Sisi huku tunaendelea kwa sababu sisi ni wanamuziki.
Ikiwa ni kweli sasa kwamba Ali Choki atarejea Twanga Pepeta, nyinyi mliobaki huko Songea hatima yenu ikoje?
Sisi tumebaki hapa kwenye klabu na tunaendelea kufanya show kwa sababu tuko hapa tunamuungana na wanamuziki wengine. Tuna grupu hapa, mimi ndio naliongoza hapa, tunaendelea na show kama kawaida. Kwa sababu sisi tunachojua hapa ni kwamba yeye wana mazungumzo na huyu mwenye klabu, na sijui mazungumzo yao wamefikia wapi. Sisi tunaendelea kufanya kazi. Sasa kama yeye labda mazungumzo na mwenye klabu hayajakaa vizuri, basi nafikiri yeye ndio atajua mwenyewe namna ya kufanya maamuzi yake na Extra Bongo yake. Sasa kwa sababu yeye kaondoka na yeye ndio Extra Bongo, ina maana kwamba kaondoka na Extra Bongo yake huku akiendelea kufanya mazungumzo na mwenye klabu. Sisi huku tumebaki tunaendelea kufanya show kwa sababu hapa kuna vyombo na kuna wanamuziki, kwa hiyo tunaendelea kufanya show kama sisi, sio Extra Bongo. Kuna grupu kabisa huku ambayo imeanzishwa huku baadaye kutoka.
Aha, nyinyi wanamuziki ambao mlisalia wa Extra Bongo mkaungana na wanamuziki wengine wa huko.
Kwa sababu sisi huku tulikuja kuweka kama kambi na tukakuta kwenye klabu kuna bendi inapiga.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi tukawa tukifanya mazoezi yetu, baadaye tunakuja kujoin na hii bendi tunapiga show. Wakati huku tukiendelea na mazoezi ya Extra Bongo. Lakini sasa baadaye mwenye klabu na Ali Choki wenyewe wana makubaliano yao waliofanya. Kwa sababu wana makubaliano yao waliofanya, Choki akarudi Dar es Salaam, sisi tuliendelea kubaki huko. Sasa makubaliano yao hatujui yamefikia wapi. Kwa hiyo mwenye klabu akasema basi kwa sababu mimi niko na bendi yangu hapa, basi endelea hapa, fanya hii, wakati mimi nafanya mazungumzo na Ali Choki, tukubaliane vipengele tulivyokubaliana. Kwa hiyo sisi ndio tunaendelea na hii bendi ambayo ilikuwa hapa.
Kwa faida ya mtazamaji wa Mmaka TV ambaye hivi sasa anakusikiliza, hiyo bendi inaitwaje?
Hii inaitwa La Chazi Muzika, kwa sababu hii klabu inaitwa La Chazi. Klabu ya Chazi.
Naam. Kwa hiyo bendi ni Rachaz.
Muzika. Kwa hiyo mimi niko hapa na mimi pia nimeingia makubaliano na huyu mwenye klabu, tunafanya hapa show. Tukisikilizia yeye maongezi yao huyu mwenye klabu na Choki yatafikia wapi. Sasa kama itatokea kama Choki ndio karudi Twanga Pepeta, basi tutakuwa na mazungumzo mengine baina ya mimi na mwenye klabu.
Mazungumzo hayo si yanaweza kuwa ya hiyo bendi kuwa mikononi mwako sasa na wewe kuwa miongoni mwa wasanii wa bendi hiyo rasmi?
Sasa hiyo itatokea endapo itatokea kama Ali Choki atarudi Twanga Pepeta, mimi nitaongea naye, bwana vipi bwana, kwa hiyo mambo ya Extra Bongo inakuwaje na nini na nini na nini. Nitakapopata jibu lile na mimi nitafanya maongezi na huyu bwana mwenye Rachazi, tujue namna tunakwendaje sasa.
Endapo sasa utakabidhiwa Rachas rasmi, Rogart Yega Katapila, unatuahidi nini mashabiki wako?
Ndio sasa hapo, kwa sababu tunawasiliana mimi na wewe, mimi nitakapopata rasmi jibu la hapa Songea nitakupigia, kwa sababu kama ukumbuke kwamba mimi nilikuwa na nyimbo zangu ambazo nilikuwa nifanye recording na Extra Bongo. Nitakapopata jibu la hapa, basi nitaanza mkakati wa namna gani nifanye recording hizo nyimbo zangu kupitia hii Rachazi Muziki, kwa sababu tunajua muziki inapigwa popote.
Ndio.
Kama vile unakumbuka Tancut Almasi walifanya recording na ilikaa vizuri, walikuwa Iringa wale.
Ndio.
Nani wale JKT wale nani wale ya nani yule mzee Zaidi Ali walikuwa wako wapi kule mkoani kabisa na walifanya vizuri.
Simba, Simba. Tabora Jazi,
Tabora Jazz walikuwa mkoani, wanakwenda kufanya recording Dar es Salaam pale wanafanya vizuri tu, au kurugenzi ya Arusha wanafanya vizuri tu.
Morogoro Jazi.
Kwa hiyo nitakapopata mwafaka wa hapa, mimi nitarudi tena kwako na kukwambia bwana, sasa niko labda niko mbioni kuja kufanya recording siku fulani.
Ndio.
Yaani ndio iko hivyo.
Kwa hiyo kwa kuwa taarifa tetesi za Ali Choki kurejea Twanga Pepeta zinavuma kwa kasi, basi kuna uwezekano mkubwa wa Jicho la Tatu kuisikia huko Rachas Songea.
Uwezekano huo upo. Tunajua kila kitu kinakwenda kwa mpangilio. Mpangilio ukienda vizuri, uwezekano huo utakuwepo.
Ni wasanii gani sasa ambao ulitoka nao huku wa Extra Bongo ambao wao wamesalia huko, ambao sasa hivi uko nao hapo?
Huku aliyesalia ni Bobtisa, mwingine aliyesalia ni nani soloisti Halid Muhumba.
Naam.
Huku pia ambaye tulikuwa naye Extra Bongo aliyesalia hapa ni densa yule Blandina.
Ndio.
Kuna densa mwingine Queen Ice.
Ndio.
Tuko nao huku.
Aha, okay. Na Rogart Yega Katapila, mimi ni kushukuru sana.